Lazima vipi?
Poa brother, mambo vipi?
Fresh. Asante sana kwa kutualika kwanza.
Alhamdulillah, Mungu awabariki sana brother. Nashukuru sana.
Nianzie kwenye idea ya Harmonize mbele ukaongezea Carnival.
Yeah.
Imekuwaje hii idea? Ulipata wapi kwa mara ya kwanza kabisa?
Carnival ni kind of show ambayo naweza nikasema haijawahi kufanyika hapa nyumbani kwa bahati mbaya. Lakini unajua nako bana ukipata visafari safari kidogo vinasaidia. Lakini pia ukiwa na nia pia inatengeneza njia. So nisha kuhudhuria Carnival tofauti tofauti. Moja ilikuwa ni Marekani, moja ilikuwa ni London. So nikaona kind of, afu nikaangalia na vitu wanavyovifanya, wao wanavifanya kwa kizungu, lakini sisi kwetu huku tunazo. Hivyo vitu tunavyo. So ni kuvi convert tu, kwa sababu wao wanakuwaga na ngoma, wanakuwaga na ngoma za asili yao, wanavaa yale mabawa nini. Unaona kabisa sisi tuna ngoma zetu za asili huko, so we can do it. Umeona kuona muziki yako kuna DJ wanapiga live, which is kuna ma DJ wakali sana hapa Tanzania, kina DJ Tasi, kina DJ Omi Crazy, sio kina DJ Diomi, sio kina DJ Senorita, DJ Mami na ma DJ wengi kina Muta, kina nani. So we can do it. Kina DJ 7, we can do it. Umeona? So vyakula wanakuwa na vyakula vyao wanaviuza, sisi tuna vyakula vyetu vya asili ambavyo tunavila kila siku. Kuna mama ntilie hapo wengi tu mtaani, we can do it. Na sehemu hizo sehemu tunazo. Kwa mfano umeona pale kutoka Taifa huko kuna Baba Rami, kwa Baba Rami pale katikati we can do carnival. Na ndio maana tunaenda kuifanya pale Uhuru Stadium tarehe 28 mwezi wa 11 panapo majaliwa, inshallah tuseme amen.
Amen. Una experience ya show nyingi sana nje ya Bongo Tanzania, lakini pia tunafahamu show yako kubwa ya Harmonize mara nyingi huwa unaifanya na tumezoea na kuwa kubwa sana. Kwenye Harmonize ulikuwa unashindwa kufanya kitu gani ambacho kwenye Harmonize Carnival sasa hivi utakiongeza?
Utakiwa na tarehe 28 mwezi wa 11.
Okay.
Yeah.
Fine. Umejiandaje pia manake tunajua kuna wasanii ambao wako nje ya Bongo Tanzania umeahidi watakuja hasa ambao wapo kwenye Afro East. Na kitu gani ambacho kitakuwa special kwa Harmonize kutengeneza legacy yake kwa sababu wewe unawaleta Tanzania, hawataki kutufunika Tanzania?
Kiukweli mimi nataka tukuona kaka zangu na dada zangu wengi wasanii wa hapa Tanzania. Yaani itakuwa ni East meet West. Kwa sababu sio Tanzania tu, kutakuwa na wasanii wa Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. So tutaifanya niwe ni East meet West. Harmonize Carnival. So mimi naamini sisi tuna talent sana. Tuna talent sana East Africa, tuna talent sana, tuna uwezo, lakini pia kuna uhuru mkubwa kwamba muziki tunaimba Kiswahili na asilimia kubwa watakao pale wengi, asilimia 70 ni watu ambao wanazungumza Kiswahili kuliko lugha nyingine. So kuna moja ama nyingine hawezi kutufunika, japokuwa atatupa challenge, sababu unajua kipya kinyemi, kitu kipya ni kipya tu, lakini tunaamini hawezi kutufunika. So it's going to be crazy, it's going to be fun, na kiingilio kitakuwa ni reasonable ambacho kila mtu ataweza kuingia kushuhudia kwa siku hizo tatu. Mwanzo kwa unajiuliza kwamba inakuwaje msanii anafanya, kuna mtu kauliza pale katika siku hizo tatu zote wewe utakuwepo? Nipe tu mfano, kuna watu kama unajua tusikalili. Mimi na nyimbo 52 ambazo ni hits, kila nyimbo mtu anaijua 52. Yaani nikikutajia kila wimbo unaujua. Kwa hiyo zile nyimbo kila mtu anatamani kuona mimi nikiperform. Ukisema perform zote kwa mara moja ina maana ni masaa 4. Ushaelewa, alafu kuna list ya wasanii wengine. Lakini mimi nishaendaga, naonaga kwa mfano alivyo watu kina Drake, akina Quavo, akina Chris Brown, anaweza katangaza tour yake. Let's say kwa mfano Houston bana nitafanya tarehe 20 Ijumaa. Alafu zile tiketi za Ijumaa zikaisha. Akatangaza Jumamosi, tiketi za Jumamosi pia zikaisha. Akatangaza Jumapili, tiketi pia zikaisha. So anafanya 3 days au 4 days non-stop venue moja na watu wanajaa. So we can do it. Yani tunaweza kwa sababu it's your time to shine. Yani huu ndio wakati wetu sisi kushine na kufanya vitu ambavyo wenzetu bado hawajavifanya. So tuna platform, lakini pia tuna serikali ambayo inatusimamia na kutuendeleza Watanzania kwa ujumla, lakini pia na wasanii pia kutuonyesha mianya na vitu kama hivyo. So we can do it, we can do it. Na uchumi wetu umepanda, tumefika uchumi wakati, we can do it. Na tutaweka kiingilio ambacho reasonable, kila mtu ataweza kufanya nini, ku afford kulipa hizo siku tatu zote, kwa sababu kutakuwa na wasanii tofauti tofauti na kila siku itakuwa na theme tofauti tofauti. Swala kwamba mimi nitakuwepo siku zote, tutaliweka wazi ni lini na nitakuwepo, itakuwaje na theme itakuwaje, lakini I wish na naamini I can do it, kuwepo siku zote tatu na kuwa na performance, different performance na nyimbo tofauti, kwa sababu kwa siku nikiperform nyimbo 20 ni lisali moja na nusu. Kwa hiyo nikiperform nyimbo 20
La mwisho kuhusiana na Dodoma, nimeangalia list ya wasanii ambao umewalika pale, naona like kama kuna repetition ya artist, yani hatuchukui wasanii wanajirudia. Tumefanya nyingi lakini wasanii wanajirudia wale wale yani.
Sayona Twist Jipoze Concert ni vitu tofauti kidogo ambacho organization yake haipo chini yetu sisi. Hii ni kampuni Sayona ambayo inafanya. So mimi ni kama balozi, brand ambassador na kwa pale kuperform. Na wakihitaji msanii yote kutoka Konde Gang basi milango inakuwa iko wazi kama hivyo umeona wamemhitaji Ibra na kutoka hapa Konde Gang, lakini swala wasanii wengine wao wenyewe ndio wana organize kwamba bado tunataka huyu na huyu na huyu. Kwa hatuwezi kuambia bana mwekeni huyu, hapana. Lakini hii Harmonize Carnival ni event yetu sisi. So We go bring everybody, all my friends and my family, just to make it this happen. One love.
Sakata yako.
Natosha.